Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mwendelezo wa taarifa wenyewe Young Africans wanasema kwamba wape salam ndicho ambacho sasa hivi kimechukua nafasi, lakini wakati hayo yote yakiendelea, baadhi ya wachezaji wa Young Africans akiwemo beki mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton ameonywa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Hicho ni miongoni mwa kitu ambacho kimetajwa na kauli hiyo imetolewa ikiwa ni siku chache tu mara baada ya Yanga kumshusha kocha mpya Mbelgiji Luc Eymael ambaye anafahamiana vizuri na moja kati ya kocha ambaye anafundisha kikosi cha Namungo. Hapa anamzungumzia Thierry Hitimana, ndiye ambaye amezungumza kuhusiana na swala la utovu wa nidhamu. Nyarwanda huyo ambaye anamfahamu vizuri Eymael kwa kuwa aliwahi kufanya naye kazi akiwa kocha msaidizi wenye kikosi cha Rayon Sports ya Rwanda mwaka 2014. Anasema kwamba Eymael namfahamu vizuri kwa sababu nilifanya naye kazi nyumbani kwenye klabu ya Rayon mwaka 2014. Ni kocha mzuri, naamini atawasaidia sana Yanga katika msimu huu, ingawa bado atakuwa na kazi ya kuifanya timu ingie kwenye mfumo wake, lakini kwa wachezaji wanapaswa kujua kuwa Eymael sio kocha wa kawaida, hasa upande wa kazi ni mkali kwa kuwa anapenda kuona timu inafanikiwa. Sasa kama kutakuwa na watovu wa nidhamu, watakuwa na kazi kubwa kwake kuweza kwenda naye sawa, licha ya kwamba ni mzuri kwenye swala zima la soka. Na kwenye swala zima la nidhamu ametajwa Kevin Patrick Yondani Cotton kuhusiana na hilo ama kuhusiana na ishu ya nidhamu. Na mara kwa mara kumekuwa pia na taarifa za baadhi ya wachezaji wa Yanga kuripotiwa kuwa na utovu wa nidhamu huku wakigoma kucheza baadhi ya mechi, jambo ambalo kama likitokea sasa hivi chini ya kocha huyo mpya, basi wachezaji hao watakutana na hali ngumu kama ambavyo imeelezwa ama kwenye CV yake ambavyo watu wengi wamekuwa wakimchambua kocha huyo mpya. Mara nyingi vitu ambavyo vimezungumzwa kuhusiana na kocha mpya ni kwamba ni kocha ambaye hapendi masihara na ni kocha ambaye yuko serious sana kwenye swala la timu na hatanii. Kwa hiyo ikitokea kama umekwenda tofauti, kuna zile za wachezaji kuchelewa kambini ama kufanya udanganyifu ili kutokuwepo kwenye timu ama kujiunga na wenzao, unaambiwa kwa upande wa kocha mpya wa Young Africans hilo halitakiwi na hawezi kuruhusu kuhusiana na jambo hilo kuweza kutokea. Hivyo wachezaji ambao pengine wana tabia kama hizo wamepewa pia tahadhari kwamba ujio wa kocha huyo mpya wanatakiwa kuweza kurekebisha kama kuna mtu ambaye ana vitu vya namna hiyo ili kuweza kuendana na kasi ya kocha huyo mpya ambaye ametua kikosini Young Africans. Lakini huku habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba kocha huyo tayari ameanza kumwaga madini ndani ya kikosi chake hicho kinachojiandaa na mchezo wa leo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo wanacheza dhidi ya Kagera Sugar. Eymael ametua Yanga kuchukua mikoba ya Popa Mwinyi Zahera aliyeondolewa kikosini hapo kwa kile kilichotajwa kwamba kutokuwa na matokeo mazuri ama matokeo ya kuridhisha kwa wanajangwani baada ya kutimka kwa kocha huyo raia wa DR Congo. Kikosi cha Yanga kilikuwa chini ya Chazi Boniface Mkwasa Master, na sasa mikoba imerejeshwa rasmi kwa kocha mpya. Yanga sasa imerejesha akili yake kwa ligi kuu Tanzania Bara baada ya kuondolewa na Mtibwa Sugar hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalti 4-2 visiwani Zanzibar, kule ambako michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi ilichukua nafasi ama ilikuwa ikiendelea.
Huku Mtibwa Sugar wakitawazwa kuwa ndio mabingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu 2020 baada ya kuwachapa Simba Sports Club mabingwa wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara bao 1-0, bao ambalo lilifungwa mapema kabisa kunako kipindi cha pili cha mchezo na kupeleka msiba mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kule ambako sasa hivi kuna masuala kadha wa kadha ambayo yameendelea ama yanachukua nafasi baada ya matokeo ambayo Simba aliweza kuyapata kwenye mchezo huo. Yaani mambo yalikwenda tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia. Waliamini kabisa kwamba Simba Sports Club ingeibuka na matokeo ya ushindi na kuweza kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, lakini imekuwa tofauti, huku wengine wakitaja sababu mbalimbali ambazo zimewanyima Simba Sports ubingwa huo, ikiwemo sababu ya wachezaji kujiamini kupita kiasi, lakini pia baadhi ya sababu nyingine ambazo zilikuwa zikitajwa ni kwamba wachezaji hawajui kuweza kuipambania timu na wanaiona jezi ya Simba ni nyepesi na hakuna mchezaji ambaye ana uchu na timu ama ana uchungu na timu pale ambapo timu inakuwa iko nyuma ama imeshakwisha kufungwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo zinatajwa kwa sababu ya yale matokeo ambayo Simba Sports Club waliweza kuyapata kwenye mchezo huo. Sasa kocha Mbelgiji ambaye alikuwepo kwenye Kombe la Mapinduzi wakati Young Africans ilipocheza na Mtibwa Sugar na kutolewa kwenye hatua hiyo ya matuta, ameanza kumwaga mbinu zake za kisasa klabuni hapo ambazo zinatajwa kuwa ni miongoni mwa mbinu ambazo zitakuwa na manufaa kwa kiasi kikubwa. Huko ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo Nugaz anasema kuwa baada ya vijana hao kumaliza kazi visiwani Zanzibar, tayari waliingia kambini na walianza rasmi ratiba ya mazoezi chini ya kocha wao huyo mpya. Nugaz alinukuliwa akisema hivi: wachezaji wote wataingia kambini na watakuwa wakifanya mazoezi chini ya kocha wetu mpya. Mwalimu amepanga kuwapa mazoezi mara mbili kwa siku kabla ya kucheza mchezo wetu na Kagera Sugar ambao unachezwa siku hii ya leo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kocha amekuja pia na utaratibu wake mwingine ambao wanafanya mazoezi mara mbili kama ambavyo taarifa inaeleza, na hii ni miongoni pengine mwa mbinu ambazo kocha mpya wa Yanga ameanza kuzitumia. Aidha, kocha huyo anatazamiwa kuja na staili ya aina yake kutokana na taaluma yake ya ukocha ambayo mashabiki wengi wa Jangwani wana shauku ya kutaka kumwona baada ya kusikia alipita katika timu kubwa ikiwamo AS Vita ya DR Congo pamoja na klabu El Merreikh ya pale nchini Sudani. Yaani kwa kifupi ni kwamba mashabiki wa Young Africans wana hamu kubwa sana siku hii ya leo kwa sababu ya ile CV ya kocha Luc Eymael, jinsi ambavyo inavutia. Kwa hiyo watu wanatamani kuweza kukiona kile ambacho kinatajwa kwenye CV yake ama kile ambacho kinazungumzwa kwenye CV yake na baadhi ya vilabu vikubwa ambavyo amevifundisha hapa Afrika, na ni vilabu ambavyo mara kadhaa vimekuja vikicheza hapa nyumbani ama zikikutana na timu za hapa nyumbani. Timu zetu zimekuwa zikitoka jasho ama zimekuwa zikiteseka sana kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hivyo ni hamu ambayo wanayo mashabiki wa Young Africans kuweza kumwona kocha huyo mpya namna ambavyo ataanza kuweza kutumia mbinu hizo sasa ambazo pengine alizitumia, lakini sasa wakati huu ni wakati mwingine atakuja kuzitumia kwenye kikosi cha Young Africans, na je, zitakuja kuleta matokeo ama vipi? Na hiyo ni mara baada ya kuweza kutua nchini, na akasema kwamba yeye mwenyewe kwamba anajisikia fahari kubwa sana na kujiunga na moja ya timu kubwa sana Afrika na anatarajia kuweza kuwapa mafanikio makubwa. Hivyo mashabiki wa Yanga wakae mkao wa kupata furaha. Ni furaha yangu kuona kwamba nafundisha tena Afrika tena kwenye timu kubwa kama Young Africans. Ninatambua vyema falsafa yake na namna ilivyo, hivyo nina imani tutakwenda nayo sawa vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia kocha huyo tayari ameshakwisha kumalizana na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambako amekula kandarasi ama Saini kandarasi ya mwaka mmoja na miezi 10 na mwaka mmoja na miezi 6 ambao ni sawa na miezi 18. Ndiyo iko hivyo, ndo mkataba ambao aliweza kusaini. Na Nugaz, moja kati ya mahojiano ambayo alifanyiwa alipoulizwa kuhusiana na vipi kocha kwa nini amepewa muda mfupi ama wamewapa makocha wao muda mfupi, amesema kwamba wamewapa muda huo mfupi kwa ajili ya kuweza kutazama. Kwa hiyo hii ni inaonekana kwamba ni awali mwanzo. Je, watajiridhisha? Pia sababu nyingine ambayo ameitaja Nugaz ni kwamba wamekuja wakati ambao tayari msimu umeshakwisha kuanza, hivyo wameona kwanza waanze na muda mfupi ili pengine msimu utakapomalizika ama muda wake utakapomalizika sasa, kama itatokea wamefanya vyema, basi tutaendelea kuwashuhudia ama tutaendelea kuliona benchi hilo la ufundi ambalo limetua kwa mbwembwe na sifa kedekede ambazo wamekuwa wakimwagiwa walimu hao ambao wametoa kikosini Young Africans. Namzungumzia kocha mpya Luc Eymael, lakini pia namzungumzia Riedoh Bardien, kocha wa viungo ambaye aliitwa siku ya Jumapili kikosini Young Africans. Kwa hiyo kilichobaki ni kuwapa salamu wapinzani ama timu zote ambazo zitakuwa zikikutana na Young Africans kwenye michezo ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara, lakini pia kwenye michezo ya kombe la shirikisho nazungumzia Azam Federation Cup. Lakini pia kuna mashindano mengine ambayo yanakuja hapo mbele, kuna Sport Pesa ziko hapo mbele na mashindano mengine tofauti tofauti ambayo timu itakuwa ikishiriki. Kwa hiyo hizi ni salamu za wazi kwenda kwa watu ambao watakutana na kikosi cha Young Africans, huku baadhi ya wachezaji wakipewa salamu zao pia kwamba kama watashindwa kuwa na nidhamu kikosini chini ya kocha huyo mpya, basi wajipange ama vinginevyo wajirekebishe ili kuweza kuendana sawa na kocha huyu ambaye amekuwa hapendezewi na vitendo vya utovu wa nidhamu kikosini na anapenda timu iwe imenyooka na hataki kuingiliwa kwenye baadhi ya maamuzi yake pamoja na vitu ambavyo anavihitaji. Kwa hiyo kwa mwenendo huu nafikiri Young Africans sasa wamempata ama amepatikana yule ambaye wanamhitaji kwa level ya Young Africans na malengo ambayo pia Young Africans wamejiwekea na ukubwa wa Luc Eymael ambaye ni mkubwa, lakini pia Young Africans ni kubwa pia. Kwa hiyo wana kocha wa level ambaye wamempata, hivyo kilichobakia ni kuweza kuhakikisha sasa anatuonyesha zile yale maufundi pamoja na vitu vingi ambavyo vimezungumzwa ikiwemo sifa kedekede kuhusiana na kocha Luc Eymael pamoja na CV yake ambayo inaonekana kuwa na mvuto zaidi. Tutarajie nini ama tutegemee kuona kitu gani? Tuzungumze hapa pia na kuachia nafasi ya kuweza wewe kuandika maoni yako, halafu nitakuwa nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza ili wewe unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu.